Mwenyezi Mungu, kuna baadhi ya michango inaingia na inaendelea kuingia. Changamoto yangu ilikuwa ni jicho, nilikuwa jicho langu lina kidonda na lina usaha, unaelewa. Kwa hiyo ikafika hatua nikawa sioni, jicho lilikuwa limefunga kabisa, na ikawa inanitia wasiwasi mawazo mpaka pressure inakuwa inapanda na ugonjwa wa moyo. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu naendelea vyema kidogo, lakini matibabu ya mwisho natakiwa nikafanye India. Ndio.
Sawa, so far umefikia wapi sasa kuelekea kwenye matibabu yako India?
Na watu baadhi wananichangia changia, tunasubiri kuna hela fulani ifike ndio ili niweze kuondoka. Kwa hiyo ikishakufika tu iwe hata kesho hiyo wiki ijayo napaswa niende nikafanye matibabu.
Sawa, moja kati ya comment ambayo pia nimekutana nayo kwenye mitandao ni kuhusiana na umekuwa na watu wengi sana ambao pia pengine ulikuwa unashirikiana nao kwenye muziki wako.
Ndio.
Na moja kati ya watu ambao pia wamemention sana baada ya kupost kwenye mitandao wamemention msanii ambaye pia wewe umemtoa.
Ndio.
By the way, tunamzungumzia Diamond Platnumz. Labda pengine ametia mkono wake kuelekea kwenye matibabu yako, na labda pengine huu utaratibu ukoje, labda amekupigia simu?
Niseme ukweli au nisiseme ukweli? Hamna habari, hamna kitu ambacho kanichangia bado, lakini Mungu akimpa wasaa wa kupata nafasi ya kunichangia sawa, hamna shida.
Okay. Hamjawasiliana chochote?
Hatujawasiliana, lakini nadhani taarifa atakuwa nazo.
Sawa, tunakumbuka hata pia Alikiba una ukaribu naye vipi?
Alikiba amenisupport sana, nisiwe muongo, kanisaidia.
Tunakumbuka pia una Sharobaro Records ambao ni studio na ambayo inafanya kazi na tunaona projects zinatoka kina Baba Levo wanaachia. Vipi sasa hivi unafanya kazi au umestop kwa muda au?
Nimesimama kwa muda kwa sababu ya hali ya jicho, sitakiwi kukaa kwenye mwanga, na sitakiwi kukaa kwenye jua kali, sitakiwi kukaa kwenye moshi, sitakiwi kukaa kwenye vumbi. Hivyo vitu vinaathiri, ndio maana sasa hivi utanikuta navaa miwani muda mwingi. Lakini nashukuru kwa support kutoka kwa Alikiba, kuna kakaangu Zayumba Mafia Boxing, nadhani mtakuwa mnamfahamu, kanisupport. Na kuna sister dada fulani mzuri sana na ana roho nzuri anaitwa Malaika Cute. Pia naye hawa ni watu wamenisupport pamoja na familia yangu. Yeah.
Katika msaada kuna comment za mashabiki wengi sana wakilalamika baada ya kuona ukiomba msaada, kuunganisha tukio kwamba tulisha kumsaidiaga Ommy Dimpoz wakati anaumwa, lakini akaja kutoa maneno ambayo watu hawakuyapenda kwenye clip ambayo ilivyovuja. Kwa namna moja wasanii inakuwa inaumiza, labda baadhi ya wasanii wakiongea baada ya kutoka kwenye matatizo, au inakuwaje hasa mnapoingia kwenye mashida kama
Yani kiufupi, yani mimi sikupenda kutaka msaada. Hata baadhi ya media nyingi niliwaambia sitaki, lakini huwezi kuamini sijafanya kazi miezi 6. Kwa hata ile akiba yangu benki inafanyaje? Inaisha, na kwa sifanyi kazi yote, sasa nitafanya nini? Na mimi nataka kupona. Kwa hiyo nimeshindwa kukaa nalo moyoni, nimeamua kulitoa kwa wananchi na serikali iwe pamoja na mimi. Yeah. Na masuala ya Ommy Dimpoz mimi siwezi kuzungumza lolote, na pia sifahamu kama kaongea chochote au nini. Ni moja ya ndugu yangu pia naye. Yes.
hivi? Tunakumbuka ulikuwa unatamani sana kukutana na Diamond muongee. Mlishawahi kukutana hapa nyuma tangia kipindi kile?
Tushakutana kabla sijaumwa, tushakutana mara kadhaa. Nakumbuka hata kuna party ile ilikuwa Baba Levo, tulikuwa naye pale pia. Yeah.
Sawa, labda chochote kwa wasanii wenzako na baadhi ya watu ambao labda pengine unatamani pia wakusupport, ungependa kuambia nini kupitia hii interview?
Okay, anachoweza kuambia kwamba naweza mkanisupport kupitia kwenye namba yangu ya Tigo 0714 66 55 10. Nairudia tena namba 0714 66 55 10. Jina litakuja Rahim Nanji. Yes, ni hayo tu kaka.
Sawa, na labda by the way, najua upo katika kuelekea kwenye matibabu. Tumeona mmoja kati ya kitu ambacho pia amekifanya producer is Two Keys.
Nani?
Kuna producer mwingine pia na yeye yupo katika hali ambayo pia si nzuri, namzungumzia producer Bacteria, na yeye alipata tatizo la kupooza.
Okay. Ndio.
Labda neno kwake labda S2Kizzy, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao pia naye ametoa msaada kwa producer ambaye pia naye ana shida, imempelekea mpaka amemshawishi Diamond Platnumz kutoa kama milioni 37 kwa ajili ya matibabu ya huyu producer.
Ndio.
Chochote labda unacho.
Kikubwa binadamu tunapitia mapito ya kuumwa, na pia kusaidiana sio kitu kibaya. Stukiza alichokifanya na Diamond alichokifanya kwa huyo producer wa Bacteria, Mungu awabariki. Na mimi pia nipo kwenye changamoto, tuendelee kusaidiana. Sisi ni wanadamu, hatujui kesho yetu.
Neno moja kwa mashabiki wale ambao wanasema wasanii wanapenda sana kuturudia kutomba misaada na vitu kama hivyo, watu wakiona kama labda ni njia ambayo nyinyi mnakuwa mnapenda kutengeneza pesa au kujipatia.
Sasa mimi siko hivyo, mimi na vyeti na makaratasi na nini na kila kitu kabisa. Wanaumwa.
Hata hapa kuna dawa nimetia, umeona jicho langu hapa kama limechafuka. Umeona? Kwa hiyo mimi siwezi kufake, kwa nini udanganye kwa Mungu? Unajua unapojisingizia maradhi, Mungu anakuja kukupa maradhi makubwa zaidi. Mimi nipo kwenye haki ya ukweli na mimi ni binadamu, naweza nikaumwa, nikafa au nikaendelea kuwa mzima, na mwachia Mungu ndo anajua. Mimi na wewe hatujui kesho yetu. Yeah.
Okay, tunashukuru sana Bobu, na sisi tukutakie kila laheri na imani pia utapona.
Inshallah. Nashukuru sana kaka.
Shukrani sana.
Mungu awabariki. Haya, asanteni.